Karibu katika Robby's Training TV, na leo tunaendelea na mwendelezo wetu wa kujifunza kinanda bila kusoma nota. Kwa siku chache sana, kama ukizifuatilia tutorial hizi unaweza ukajua namna ya kupiga kinanda kwa wiki kadhaa bila kujifunza nota. Nakumbuka tumeshajifunza vitu mbalimbali hapo nyuma na leo tunapata mwendelezo. Somo letu la leo litahusu spidi ya kupiga scale, namna ya kuongeza spidi katika kupiga scale kwenye key yoyote, lakini pia kuongeza spidi kwenye kupiga chords kwenye key yoyote. Lakini nitaonesha sehemu ya tatu, nitaonesha application kidogo juu ya chords ambazo tulijifunza katika masomo yaliyopita. Okay? Hebu tuangalie kwa ufunguo wa F sharp. Leo tujifunze ufunguo wa F sharp ambayo F sharp ni hii hapa, kama tulivyojifunza katika tutorial ya kwanza. Kama hujaiona somo la kwanza unaweza ukalitafuta. Somo la kwanza tuliona kila kitu na majina. Leo tutajifunza kwa F sharp ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo F sharp kwa leo ndiyo kimsingi kulingana na lugha ninayoitumia katika channel hii. Kimsingi ni F sharp, ambapo sasa scale zake zipo kama kawaida, mtiririko wake kwamba ni 1 2 3. 1 kwenda 2 ni hatua nzima, kwenda 3 ni hatua nzima, wakati kwenda 4 ni nusu hatua. Ukisema hatua nzima ina maana kuna button katikati inairuka, ndio inakuwa nimetimiza hatua. Lakini kama ni button moja na kufuata button inayofuata inakuwa ni nusu hatua. Kwa hiyo 1, hizi ndizo scale zetu katika major scale, ambayo kwa mfumo huo huo unaweza ukatembea mpaka mwisho wa kinanda. Kwa mfano naweza nikaanzia hapa. Kama hivyo. Sasa tunaenda kuona namna ya kuongeza spidi. Kwanza kabisa nakumbuka katika somo letu tulijifunza namna ya kupiga batani za sharp za huku juu, kwamba huwa unapanga sehemu yenye batani tatu lazima vidole vitatu hivi vinafuatana, na sehemu yenye batani mbili vidole viwili vinafuatana, vidole viwili hivi, wakati hiki kidole gumba kinapiga batani zinazobakia zinazokuwa ni nyeupe. Kwa F sharp inakuwa hivi. Sasa katika somo letu la leo ambalo ni kujifunza kuongeza spidi wakati wa kupiga scale na kodi, tutatumia kitu kimoja kinaitwa metronome. Mara nyingi vinanda vyote vitakuwa na hii kitu kimeandikwa metronome. Ukisikiza huwa kinapiga alarm kama hiyo, ambapo unaweza kuongeza spidi yake kwa kutumia tempo. Aidha hapa kujumlisha, unabonyeza kujumlisha, unazungusha kama kinanda yako ina gurudumu, unabonyeza tu tempo alafu unazungusha hii kama kinanda yako ina gurudumu hii. Lakini kama haina gurudumu utatumia hii button ya kujumlisha, yenyewe itaongeza speed. Kwa unaweza ukaipiga alafu unaongeza tempo kama hivyo. Sawa. Sasa tukianza kabisa na tempo 100 ambayo ni rahisi sana, tempo 100 tukaanza kutembea nayo, utapiga alafu utaenda kutembea scale yako. Utarudia kama mara 5, alafu utabadilisha spidi yako, unaweza kuongeza kama ukiweza, ukiona umeweza hiyo hatua, hakikisha hauvuki hatua kabla haujaiweza. Hakikisha mpaka hatua imekaa vizuri, unaona haukosei, unaenda na tempo ya hiyo metronome, ndipo unahama hatua nyingine. Unaweza kuongeza tempo yako ikafika 150, ukaweka 150. Ukiona hautoiweza 150, unaweka Tempo za kati hapo kuanzia 120, 110, unaongeza taratibu mpaka pale unapokuwa na master. Kwa mfano 150. Naongeza, naweka 200. Naongeza, naweka 250. Kitu kama hicho. Sasa kwa katika hiyo kinanda mara nyingi haiwezi kuzidi na spidi ambayo ni mwisho 280. Kama unataka kuzidi hapo, unaweza kufuata vituo vya hii metronome inavyopiga kuongeza spidi. Mfano kwa hii 280 nikipiga kwa ule mtindo niliokuwa nao ni sasa kadiri unavyoendelea kufanya mazoezi kama hayo, utajikuta vidole vyako vinaongeza spidi kiasi kwamba unaweza ukapiga kwa spidi sana. Mfano kama hivyo. Unapoendelea kufanya mazoezi unapiga zaidi ya spidi kama hiyo na kuendelea. Sawa. Kwa mfano tukienda tuangalie sasa namna ya kuongeza spidi pia katika kodi. Katika kodi ni hivyo hivyo, unatumia tu hiyo metronome. Na tuanze spidi ndogo ile ile. Tuseme 150 kwa wakati huu kwenye kodi. Tutakuwa na spidi 150 mfano. Kodi nilisema kila hii scale, hii key iliyo kwenye scale unabonyeza batani moja, unaongezea batani mbili ambazo zinajaza kodi. Kwa unakuwa na hii ni kodi ya kwanza ambayo ni moja. Wakati mbili inakuwa na nyongeza zake hizi batani mbili. Hii tatu inakuwa na nyongeza ya batani hizi mbili nyingine, 4, 5, 6, 7, moja nyingine ya kule katika seti nyingine. Kwa hiyo itakuwa ni nikitumia metronome ili niongeze spidi. Naona niongeze mpaka.